Ukiachana na juhudi kubwa ambazo Azam wameendelea kuzifanya, nataka turudi kwako na kwa timu yako. Ni matukio gani ambayo unayakumbuka na unasema endapo VAR ingefika mapema basi hali isingekuwa kama ilivyokuwa?
Kwanza ni lazima tuwape maua Azam, tuendelee kuwapa maua Azam. Nyie mmeripoti pale, wanakwambia Azam timu ya kwanza katika ardhi ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ni Yanga mwaka 69, umeonyesha pale kuna Azam skin. Uongo kweli? Haujajibu swali, uongo kweli? Kwa hiyo maana yake tafsiri kwa maana yake Azam wanajua timu ya kwanza katika nchi hii kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ni Yanga Afrika, umethibitisha kwa vitendo na umeonyesha pale. Hiyo robo fainali mwaka 69 tunadhulumiwa na nani? Na Asante Kotoko. Wewe kwa mdogo hujazaliwa, hata babako hajazaliwa. Tuulize sisi wazee. Sasa umezungumza ni tukio gani ambao kwa ujio wa VAR mimi unanikumbusha? Sio mimi. Sio mimi. Waulize wa Tanzania milioni 61. Sio wa Tanzania, waulize wa Afrika wote kwa ujumla. Sio wa Afrika kwa ujumla, muulize rais wa mpira wa Afrika Patrick Motsepe. Alizungumza kwa Yanga Afrika walizulumiwa goli lake na marefari ya kwenda kwenye VAR.
Lakini mwalimu, hapa nilikuwa nazungumzia katika matukio ya ligi ya ndani, VAR inaenda kutumika kwa mara ya kwanza.
No. Mimi hapa nahusanisha VAR jinsi gani ilivyotokea Yanga Afrika unapokuja ujio wa VAR, kichwani kwao mashabiki wanachama na Tanzania ni kipi ambacho kinawazunguka cha kwanza? Sio, unanielewa? Yaani cha kwanza kwa Tanzania wanasema hii VAR hii VAR ndio sehemu pekee ambapo Yanga Afrika na Afrika kwa ujumla mpira ungepata heshima ni pale tu tukio la Yanga Afrika wangeenda kuangana na Mamelodi kwenye VAR. Leo tunazungumza hii msimu na kipindi hiki tungekuwa tunazungumza Yanga angekuwa ni bingwa kabingwa barani Afrika baada ya kumpiga National, kwa sababu VAR ilikuwa inahusisha Yanga kwenda kukutana nusu finali. Kwa huo ndo maarifa, ndo kitu ambacho nakijua Tanzania. Lakini VAR zimekuja Tanzania
Kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza kutumika ligi kuu Tanzania bara. Sio mara ya kwanza kutumika. VAR ilitumika hapa kati ya Simba na RS Berkane, mdogo wangu, au kuja mjini. Simba anatia goli, RS Berkane anatia goli, anatia la pili, wale wachezaji wanawaambia refari na linesman na nyie kabisa, nendeni pale kuna VAR, au ushasahau nyie?
Ilikuwa ligi ya mabingwa Afrika,
Kombe la shirikisho.
kombe la shirikisho.
Au ushasahau wewe? Unakumbuka? Achana na hilo. Kwa RS Berkane walizulumiwa kwa kupitia nini? VAR. Kwa timu ya kwanza ambao wamenufaika na VAR katika nchi hii, unazungumzia Simba Sports Club. Achana na hivyo. Simba anacheza na Orlando hapa. Orlando Pirates, kombe la shirikisho robo finali. Ben Morrison ana jump. Simba anapewa penalti ya mchongo hapa. Kapombe anapiga. Au sasa wewe? Au kuja mjini?
Nilikuwa bado sijafika.
She, Simba anatengenezwa wale wachezaji wa Orlando Pirates anawaambia referee, hii tukio ambao unasema hii ni penalti, nenda kuna VAR. Refari waligoma hapa Benjamin Mkapa. Simba anapata goli 1-0 hapa, anaenda kuwa anatolewa kwa penalti. Kombe la shirikisho barani Afrika. Au sasa kwa hii VAR mashabiki wa Simba wanaweza kawa na kenua kenua meno kwa sababu washawahi kufaidika na VAR. Lakini tunawaambia VAR imekuja kuondoa mzozo ambao msimu uliopita timu ambayo imependelewa kuliko timu yoyote kuumbwa katika nchi Simba Sports Club, marefari 8 walifungiwa kwa sababu ya Simba. Ile mechi ya kwanza Simba Tanzania Prison washinda 3-1, zile goli za Kinaboko kwa offside kama VAR ingekuwepo. Mechi ya Simba na Singida pale pale inafanyika Singida. Simba Singida anatia goli, refari anakataa, Fufile na Kambela anapiga penye goli. Ingekuwa ni video assistant referee, ile kwa sio goli. Kwa waambie mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia kuwa VAR inakuja kuondoa uchafu wao na udhaifu wao ambao wanao. Lakini angalizo, VAR inaongozwa na watu. Azam amefanya kazi kubwa, TFF amefanya kazi kubwa kuleta video assistant referee. Watanzania wanataka kuona kilichokuwa bora wa bingwa. Timu ambayo inastahili kushinda ishinde. So unalazimishwa uende kuna VAR alafu VAR unaizima.
Itakuwa ina maana kuleta VAR katika nchi hii.
Kuna watu wanazima VAR mwalimu.
Shehe, mechi ya Simba hapo nikwambia Simba na Orlando Pirates lazima VAR. Au sasa wewe. So hivyo finali tu mwaka kama sijakosea, walikuwa wacheza nani? Walikuwa wacheza nani? Experience na nani? Amba na Al. So walizima VAR kule yeye nani? Ulifanyika uwanjani utosha sawa. Kwa wanaweza waikechezea chezea kwa watu ambao hawapendi haki. Sasa mimi na shehe, mimi nina Chama, una Pacome, una Stefano Aziz Ki, una Dube mbele.
Wachezaji lakini mtani anasema kwamba ni wachezaji ambao umri kidogo, wanasema maji ya jioni.
Shehe, kama namuona Baraka Mpenja hapa anakuambia Yanga Sports Club namna gani pale? Anatoka Clatous Chama dakika 65. Anaepasha Pacome Zuzu Zidane wa Afrika. Anatoka chuma anaingia chuma. She, unasema wazee, nimekwambia hivi.
Sio mimi mwalimu, ni mtani.
Ngoja kwanza mdogo wangu. Nimekwambia hivi, tafuta shabiki yoyote unamjua wewe mwenye maarifa ya kutosha. Achana na hizi washabiki takataka hizi kila Kisugu, sio kila besi nani. Tafuta mwenye maarifa ya kutosha. Tuchambue mchezaji mmoja mmoja kati wa Yanga Sports Club na Simba, nani wazee? Mimi nimetoa hoja, nimetoa reference. Nimesema Simba wamesajili vijeba na wazee vibabu. Nimetaja Ayubu na miaka 29, nimemtaja Kapombe na miaka 32, nimemtaja ndugu yako Shabalala na miaka 28, nimemtaja Fonde Shemalon ana miaka 26, nimemtaja ndugu yako nani? Ndugu yako huyu nani? Mzamiru Yassin ana miaka 33, nimemtaja Ngoma na miaka 32, nimemtaja Kibu Denis na miaka 24. Fanya compare and contrast, linganisha na tofautisha wachezaji wa Yanga na wa Simba, nani wazee? Unazungumza hapo kwambia Djigui Diarra kazaliwa Februari na miaka 29. Namba 2 ya Okwasi ana miaka 24. 24 32 nani mzee? Sio jepesi ile mdogo wangu, unahitaji kwenda nimekuuliza 24 32 nani mzee? Kwa sababu ya Okwasi ana 24, ndugu yake Shomari Kapombe Shafakulia 32 nani mzee?
Ndio.
Ndio, sio jibu. Taja asema mzee mwenye miaka fulani, usitaje jina.
32 ni namba kubwa mwalimu.
Namba kubwa, achana hivyo kwambia namba 3 ni Shabalala. Ana miaka 28, nimekwambia Boka ambao tumemsajili na miaka 24, acha kibabage mwenye miaka 22. Nani mzee? 28 28 mzee. Mwandishi na kigugumizi.
Mwalimu
Sio zangu mimi. Huu ni umri wao wa passport, sio wangu mimi. Nenda kafanya research, umri wao sio wangu mimi. Unakuuliza nani mzee? Haujajibu swali. 28 24 nani mzee mwandishi? Unapata kigugumizi?
na namba kubwa hapo ni 28.
8 26 na Fonde Shemaloni ambao Ahmed Ally amesema ametokea Ivory Coast, hajui hata mchezaji wake anatokea wapi. Ana miaka 26. Nazungumza mimi Dickson Job kazaliwa mwaka 2000 ana miaka 24. Nani mzee?
Dickson Job kazaliwa mwaka 2000.
Si unaelewa hoja yangu? Nimekwambia namba 6 Simba leo ya Simba, kiungo Punda na miaka 33. Mimi hadi Aucho na miaka 30. Nani mzee?
Mwalimu,
Haujajibu swali, nani mzee?
tukiachana na
Sasa mambo ya umri utaki sasa. Mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na watu ambao hawana maarifa.
Wasaidie wanakusikia mwalimu.
Na wewe ambao huna maarifa kawaambie Simba amesajili vibabu na vijeba.
Lakini
Yeyote ambaye anasema Simba na wachezaji umri mdogo haje mbele tuweke hoja.
wanasema kwamba kwa nini nyie ndio mnaongoza kwa kuwachukua sana wachezaji wao na sio wao kuchukua wachezaji wao wenu. Wakiwa na maana kwamba wanadai hawaoni kitu pale Jangwani.
Swali lako zuri sana mdogo wangu. Duniani ziko hivi, nakwambia, nakupa mfano. Ukienda Afrika Kusini katika ligi ya SPL Afrika Kusini. Ukienda katika ligi ya Bundesliga Ujerumani. Ukienda La Liga Real Madrid. Real Madrid au Ujerumani, kuzungumza Bayern Munich, ukizungumza Mamelodi wana sifa moja. Ukizungumza Young Africa na sifa moja bana duniani. Ukizungumza kwa Africa ni national wana sifa moja.
Sifa zipi?
Sifa yao ni vipi? Hizi zote ni timu kubwa duniani. Nimekwambia sifa za timu kubwa duniani. Cha kwanza leo ambao nazungumza leo Bayern Munich wamechukua karibia vikombe sasa kumbuka siku ngapi? 11 vingapi? Mfululizo. 13 mfululizo. Leo nazungumzia PSG amechukua pale Ufaransa vikombe 7 mfululizo. Ukizungumza pale nanu La Liga au Real Madrid sasa hivi amechukua kama mara mbili mara tatu mfululizo, si ndio? Mara mbili mfululizo.
Lakini amechukua vikombe vingi kuliko timu yoyote. Ukija Afrika kuzungumza National, amechukua vikombe vingi kuliko timu yoyote. Sio klabu bingwa barani Afrika, sio ligi ya kwao. Ukizungumza Afrika Kusini, maana yake unazungumza Mamelodi wamechukua kikombe cha ligi kuu karibia mara 4 mfululizo. Ukizungumza katika Tanzania unazungumza Young Africa amechukua vikombe vitatu mfululizo. Hacha vikombe vitatu, lakini ndio bingwa wa kihistoria amechukua vikombe mara nyingi 30 kuliko timu yoyote. Hacha vikombe 30 ndio timu ambayo imechukua makombe mengi kuliko klabu yoyote, makombe 85. Kwa ushakuwa timu kubwa unatafuta mdogo.
Ukiwa na maana gani?
Tafsiri yangu ni nini? Simba ni timu ndogo barani Afrika.
Sasa wanauliza kwa nini?
Subiri kwanza. National walivyokuwa wanataka jambo lake barani Afrika mbele ya Simba Sports Club, walienda kumchukua Luis Miquissone. Uongo kweli?
Kweli.
Nimekosea? RS Berkane walivyokuwa wanataka jambo lake kwa ajili ya kuimarisha mashindano makubwa ya shirikisho barani Afrika, wakaja Simba Sports Club wakamchukua Chama. Uongo kweli? Yanga Africa wanahitaji kuwa bingwa CAF Champions League. Ni lazima utafute African class player, wachezaji daraja A barani Afrika waite kwenye klabu yako. Ukaenda, maana yake ni nini? Tukaenda timu ndogo ambao wachezaji gani ambao ni class A barani Afrika, tukaenda Simba tukamkuta Clatous Chama mwenye magoli 21 barani Afrika, yuko nafasi ya 5 kwa ufungaji barani Afrika. Tukachukua roho yao tukanyang'anya.
Ukiwa na maana Simba wana wachezaji bora sana wenye daraja la juu.
So Simba, nimerudia swali. Kwani National waje kuchukua timu ndogo? Kwa National wachezaji wakubwa? Si bingwa, si bingwa.
Sasa kwa nini
National si bingwa, klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini anakuja kuchukua wachezaji wengine? Unamaanisha kikosi. Sisi tunamaanisha kikosi. Kikosi cha mwaka jana nimekwambia wachezaji wakubwa barani Afrika wamebaki ndani ya klabu ya Yanga. Sio, unanielewa? Yaani unazungumza Djigui Diarra amecheza nusu finali, amecheza robo finali akiwa na miaka 17, amecheza nusu finali ya kombe la dunia la vijana. Mchezaji kama huyo Yanga Africa wanapigana vilabu vikubwa barani Afrika, Mamelodi National wanambakisha katika klabu yake, uogopi? Unazungumza kama jitu kama Stephane Aziz Ki, magician, mchango wa ligi kuu magoli 29, ndio namba 10 ambao amefunga magoli mengi kuliko namba 10 yoyote duniani.
duniani
So Afrika duniani. Ni katika msimu huu ulioisha nitafute duniani namba 10 ambaye amechangia magoli 29 ndani ya msimu.
katika msimu uliopita
Unakuja kuchukua milioni 1. Hata Harry Kane mwenye magoli 33, Harry Kane sio namba 10, namba 9. Hawa kina Palmer, sio kina nani, kina vidogodogo, kina Foden, kina hawajafika hizo namba. Mchezaji kama yule Yanga Africa linapigana vikumbo huko, umesikia sio wameta nani hao? Waarabu sio National sio kina Mamelodi. Yanga unambakisha mchezaji class A barani Afrika. Haogopi? Haogopi?
sio
Haogopi? Wewe mwenda azimu. Brother, unapakome Zuzu Zidane wa Afrika, mfungaji wa pili mashindano ya kabingwa barani Afrika. Ulaya unamhitaji, Yanga Afrika anambakisha, wewe uogopi?
taratibu
Wewe unasema uogopi kitu kama hilo? Pesa tao ya kabingwa barani Afrika.
amecheza.
Ana magoli mangapi? Kalaba kasa kabingwa barani Afrika na magoli mangapi? Sisi tunazungumza kiungo bora tu wa makundi kabingwa barani Afrika. Ulaya unamhitaji, Afrika unamhitaji. Yanga Afrika anambakisha, wewe uogopi?
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.